Leo tunakwenda kutazama kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, na katika kipindi hichi nataka tukatazame clip hii.
Sah.
Mimi nimekutana na clip hii nikaona sina sababu ya kuiacha, kwa sababu namna ambavyo nimepata kuyasikia mazungumzo yakifanyika na namna ambavyo nilivyojaribu kutathmini na kumsikia Al-Imamu Nawawi anavyozungumzwa ikanipa ukakasi kidogo.
Sah.
Sasa nilitaka nije hapa tu play hii clip alafu kisha upate pakutia nyama katika klipu hii.
Hatari sana. Sahih.
يقول محمد شمس الدين أن الإمام النووي رحمة الله عليه مات ولم يعرف ربه.
والنووي الذي مات لا يعرف ربه معرفة حقيقية، إمام مقدسهم هذا لا يعرف ربه.
لماذا يقول هذا الكلام؟ لأن عقيدة الإمام النووي أن الله ليس بجسم ولا جوهر ولا عرض ولا تحله الحوادث.
Huyu bwana amesema ya kwamba huyu Muhammad Shamsuddini ambaye ni huyu muwahabi mnayemuona hapa mwenye mandevu mengi huyo, bila shaka anasema kwamba Imam Nawawi amekufa hali ya kuwa hakumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Maneno ya ajabu kabisa na maneno ya utovu wa adabu kupita mipaka katika hali za namna hii. Hii ni hatari sana. Yani al-Imamu Nawawi amekufa hali ya kuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno yanatoka katika kinywa cha Wahabi bila uoga, bila wasiwasi, bila haya wala aibu, dhahir kabisa katika mitandao anasema wazi kama Imam Nawawi amekufa hali ya kuwa hamjui kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndivyo adabu za mawahabi zilivyo. Wahabi hamjui mwanachuoni akamheshimu kwa sababu ya ilmu yake. Wahabi hamjui mtu mkubwa akamheshimu kwa sababu ya umri wake. Wahabi hamjui mtu mwenye cheo au madaraka fulani akaheshimu kutokana na hadhi yake yule mtu namna alivyo. Anaweza kusema chochote, anaweza kufanya jambo lolote. Hiyo ndiyo ilmu ya mawahabi katika hali za namna hii.
Mawahabi
Kwa kweli ni hatari sana. Lakini huyu mwamba ambaye pia alikerwa sana na kauli za namna hii, baada ya kukerwa na kauli za namna hii akasema, mnajua ni kwa nini huyu Wahabi huyu Shamsuddini ambaye amesema maneno haya ya kwamba al-Imamu Nawawi amekufa hali ya kuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
zamani hii.
Na hivi hivi ndio maneno ya mawahabi huwa wanasema kuambia mashekhe waliotangulia. Mashekhe wetu waliotangulia na wazee wetu huwa wanapewa maneno ya namna hii.
Hawajui
Wamekufa hali ya kuwa ni washirikina, wamekufa hali ya kuwa hawapo katika njia sawa sawa, wamekufa katika.
hawajui.
Basi haya ndiyo maneno ya mawahabi ambayo hayana adabu, maneno haya hayana nidhamu wala hayana heshima. We chunguza tu hapo ulipo genge hili la mawahabi, utabaini haya tunayosema tunawaongopea. Bila shaka utabaini dhahiri shahiri kabisa ndiyo ukweli wa pote la mawahabi katika hali namna hii.
Wahabi.
Sasa akawa anasema ni kwa nini unajua anamsema hivyo al-Imamu Nawawi. Hebu twende sambamba sasa usikilize maneno haya.
Naam.
جوهر ولا عرض ولا تحله الحوادث ولا يحل في حادث. فالإمام النووي يعتقد أن الله ليس كمثله شيء، كل ما خطر في بالك فالله بخلاف ذلك. هذه عقيدة الإمام النووي.
Tayib. Hapa anasema ya kwamba sababu ya msingi ya huyu Wahabi kuyasema hayo ni kwa sababu al-Imamu Nawawi yeye hana aqida kama jinsi ambavyo anavyoitakidi mawahabi, ya kwamba yeye haitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni jismun, kwa maana ni mwili.
Wahabi. Mwili.
Imam Nawawi hana aqida ya hali ya namna hiyo, au kila kile ambacho kinachoweza kupita katika fikra za akili kwamba hicho ndio kiwe Mungu.
Akili.
Imam Nawawi hana akida ya namna hiyo. Lakini mawahabi wao wana akida ya kwamba Mwenyezi Mungu ni jismun, kwa maana ni mwili, na kile ambacho kinachoweza kupita katika akili ya mtu kama fikra au mawazo pia ni Mwenyezi Mungu.
Mwili.
Hiyo ni akida ya mawahabi.
Mawahabi.
Kwa kuwa Imam Nawawi alikuwa yeye haitakidi katika hali za namna hiyo, ndio akaja huyu mtovu wa adabu wa kiwahabi akasema Imam Nawawi amekufa, walam yaarif rabbahu, na wala hakuweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Maneno ya wakosa adabu wa Kiwahabi hawa, haya yamekuwa ni maneno yao nyakati zote, wamekuwa wanasema maneno ya utovu wa adabu, utovu wa nidhamu kwa kiwango cha hali ya namna hii. Hebu twende sambamba tusikilize haya maneno. Kama una akili sawa sawa na unaacha akili yako huru, kuanzia leo utaachana kabisa na uwahabi, kwa sababu ni utovu wa nidhamu, utovu wa adabu katika hali za namna hiyo. Naam.
شمس الدين يريد أن يعتقد الإمام النووي بمجموعة اعتقادات تدل على الجسمية والحدوث. يريد أن يعتقد أن الله عبارة عن جسم مركب من أعيان وأجزاء لا تقبل التفرقة والانفصال. يريد أن يعتقد أن الله عز وجل يهرول، أي يمشي مشيا سريعا كسائر الكائنات.
Taib, anasema kwamba kilichotokea ni kwamba huyu muwahabi huyu Shamsuddin huyu ambaye amemkosea adabu al-Imamu Nawawi, ya kwamba anataka kwamba Imam Nawawi aitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwili, lakini tena mwili ambao murakkabu min al-ajza, ulioambatana na viungo, kwa maana ana macho Mwenyezi Mungu, lakini yuharwil, ana trokti Mwenyezi Mungu.
Nawawi. Viungo.
Yani Mungu wa Kiwahabi ni yule ambaye ana mwili, lakini kadhalika ana viungo, lakini kadhalika anatembea na kutrokti, wakati mwingine anakimbia. Huyo ndio Mungu wa mawahabi, akida ambayo al-Imamu Nawawi alikataa kabisa akida hiyo, akida ambayo Imamu Nawawi haitakidi katika hali za namna hiyo.
Mawahabi.
Maana yake Mungu wa Imamu Nawawi na Mungu wa mawahabi ni miungu miwili tofauti katika hali za namna hiyo.
Mawahabi tofauti.
Kwa hiyo mtu akiwa katika genge la mawahabi afahamu kabisa ya kwamba ni mtu ambaye anaitakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili na ana viungo na anatembea na wakati mwingine anakimbia kabisa Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo.
Na kukimbia.
So akida kafiri hiyo.
Hatari sana.
Sasa Imam Nawawi alikataa na hakuwa katika akida hiyo.
Akida kafiri kabisa. Jana.
Kwa kuwa hakuwa katika akida hiyo, ndio anatokea mkosa adabu wa Kiwahabi, anakuja anasema ya kwamba Imam Nawawi mata walam yaarif rabbahu, amekufa hali ya kuwa hakumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Hawa ndio wakosa adabu na huu ndio ukosa adabu wao katika hali za namna hii.
Subhanallah, hatari sana.
يريد أن يعتقد أن لله وجه لا نعلم مستطيل هو أو مربع أو مثلث كما يقول بعض مشايخ السلفية المعاصرة.
Tayib, anasema ya kwamba anataka yeye azingatie Imam Nawawi kwa maana itakidi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana uso wa hakika, lakini uso huo hatujui tu ni wa duara au wa pembe nne au wa hali ya namna gani, kama jinsi ambavyo anavyosema baadhi ya mashekhe wa Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Kiwahabi.
Imam Nawawi yeye akida yake haiko hivyo, kama jinsi ambavyo anavyoitakidi mashekhe wa Kiwahabi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana uso, tena uso wenyewe tu haujulikani tu ni wa duara au wa pembe nne au wa namna gani, lakini upo kwa mujibu wa mawahabi namna jinsi wanavyosema.
Umekaaje? Hawa watu wana hatari sana.
Hii ni akida ya kikafiri kabisa katika hali za namna hii kabisa kabisa.
Yaani Sheikh ni hatari mno kwa sababu wanajaribu kutazama.
Alafu hawa ndio wanawaambia watu kwamba watu washirikina, kuna ushirikina zaidi ya huu, kuna ukafiri zaidi ya huu.
Huu ni ushirikina. Yaani ukafiri mkubwa sana kabisa kabisa, ni hatari mno.
Hatari sana. Naam.
لكن الإمام النووي كان منزها لله عز وجل، لا يعتقد هذه الاعتقادات الباطلة في حق الله، لأن الله ليس كمثله شيء. الإمام النووي كان يعرف ما يجوز في حق الله وما يستحيل في حقه.
Tayib, anasema kwamba lakini al-Imamu Nawawi yeye hakuwa katika akida hiyo iliyo batili kabisa, akida ambayo bila shaka ambayo haikubaliani na dini tukufu ya Kiislamu.
Kiislamu.
Imam Nawawi yeye anafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika na alikuwa anafahamu na kuitakidi al-Imamu Nawawi katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa anajua haki, yani ni sifa gani iliyo katika haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni sifa gani ambayo haitakiwi kwa sifa hiyo Kupewa Allah subhanahu wa ta'ala, kama hizo sifa za uso, viungo na macho, si miguu, si vitu gani, kutembea, hizo ni sifa ambazo Mungu hastahiki kabisa kuwa na sifa za hali ya namna hiyo katika mazingira kama haya. Anapatikana muhuni wa Kiwahabi huyu mtovu wa adabu, anakuja kusema al-Imamu Nawawi mata walam ya'rif rabbahu, amekufa na hakumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Kama jinsi ambavyo tunavyoona watovu wa adabu wa Kiwahabi hata katika nchi zetu wanasema hivyo hivyo, shekhe fulani amekufa mshirikina, shekhe fulani kafa hajui dini, shekhe fulani kafa kadha. Haya ni maneno ya ukosefu wa adabu na ni somo namba moja katika genge la Kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Adabu mawahabi.
Naam.
فكان منزها كما هو حال أغلب علماء الأمة، كانوا بين التفويض والتأويل. فيقال بعد ذلك أنه مات ولم يعرف ربه. إن كانت هذه هي المعرفة التي يريدها شمس الدين فأنعم به من جهل، إن كان هذا هو الجهل، أنك
Naam. Anasema ya kwamba katika kumweleza al-Imamu Nawawi katika hali iliyokuwa bora, ya kwamba Imamu Nawawi alikuwa ni mtu ambaye anampokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika al-Imamu Nawawi alikuwa baina al-mutafawwidhi wal mutaawili. Alikuwa baina ya wale watu wanafanya tafwidhi. Tafwidhi ni yale maneno likija wajhullah mathalan, basi analiacha hilo neno namna lilivyo bila kulitafsiri, au analifanyia tawili.
Lilivyo tafsiri
Tawili ni nini? Ni kutoa tafsiri ambayo bila shaka haiendani na neno hakika namna lilivyo katika hali za namna hiyo. Lakini hawa mawahabi wao wanatafsiri yadullah, wanasema mkono wa Mungu, mkono kweli.
Haujulikani wa namna gani sasa, lakini mkono upo.
Haujulikani ni wa namna gani, lakini upo mkono, mkono kwa maana mkono. Unaona jinsi walivyokuwa na akida mbovu, akida chafu, akida ambayo ilikuwa ya batili kabisa katika hali za namna hii.
Allahu akbar.
Ukiona zile kelele zinazopigwa mitandaoni, unaweza ukahisi kwamba wapo katika Uislamu, katika manhaji iliyo sawasawa, kumbe wapo katika akida chafu, akida potofu, akida ambayo bila shaka inawatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu katika hali za namna hiyo.
Na hapa shekhe, napata kuona wazi kwamba kuna uwezekano kwa 100% kama uwahabi huu namna ulivyo ni dini tofauti kabisa na Uislamu, kwa sababu Uislamu unaeleza suala zima la tawili kwenye baadhi ya maneno ambayo yapo ndani ya Qur'ani ili kuepuka kumpa sifa ambazo Mwenyezi Mungu hana, kwa sababu ukishasema Mwenyezi Mungu afanye chochote alafu leo unampa mwili, unampa mkono, unampa uso, unampa kile unachompa, maana yake huyu na yule ambaye anayabudia masanamu hawana tofauti, ni Mungu yule yule ambaye wanayefanana naye.
Sahihi. Sah. Hawana tofauti kabisa.
Sahihi.
Na bwana mkubwa huyu akaja akasema, ikiwa haya ndiyo maarifa ambayo bila shaka anayoyataka huyu Wahabi mkosa adabu Shamsuddini, basi kadhalika na ujinga wake huu katika hali ya namna hii, anasema fa ni'mal jahal, basi ni neema ya ujinga katika kiwango cha hali ya namna hii. Huu ni ujinga uliopindukia mipaka katika hali za namna hii
Maana yani kama haya anayasema naona ndio elimu yenyewe, basi kama ni ujinga maana
yenyewe. Naam, basi fa ni'mal jahal ni neema yenyewe ya ujinga katika hali ya namna hii.
ndio neema yenyewe. Allahu Akbar.
Na ndivyo walivyo mawahabi wengi. Utakuta wahabi anaongea utumbo, alafu wale mawahabi wenzake wanavompa big up kwamba hicho anachoongea ni cha maana sana sana sana, na umeongea fact kabisa.
Kwa hiyo ujinga
Wakati mtu mwenye maarifa akitazama anaona utumbo mtupu aliouongea. Lakini kwa kuwa na wao mawahabi ni watu ambao ni wana neema aljahal, wana neema ya ujinga katika hali za namna, wao wanapiga makofi na kusherekea, hatari sana, safi kabisa, yani ongea vitu vya maana sana, ongea.
ujinga safi hapo
Kumbe vile upuuzi mtupu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu ambao wana neema aljahal, neema ya ujinga kwa kiwango cha hali ya juu katika mazingira kama haya.
ya ujinga, ujinga
تجهل أنك تعيش في جهل، بأنك لم تعرف أن الله عز وجل كان كذا وكذا وكذا على طريقة السلفية. إذا كان هذا جهلا فنعم الجهل هذا الجهل.
Mwamba anasema ya kwamba ikiwa kama kule kutosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono, ana miguu, ana uso, ana mwili, kwamba huu ni ujinga, basi fa ni'mal jahal, basi kujua hayo ndo neema hasa ya ujinga zaidi katika mazingira kama haya.
wenyewe.
Ikiwa kama mtu asiyejua kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono, ana macho, ana miguu, ana uso, ikiwa kutojua hivi ni ujinga, basi kuyajua hayo kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono, ana miguu, ana macho, anatembea, anakimbia, basi kuyajua haya ndiyo neema aljahal, ni neema ya ujinga wenyewe katika hali za namna hiyo.
Wenyewe
Hatari sana.
ni hatari sana, yaani ni hatari mno.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Hii hali inatishia amani kiukweli.
Naam, kabisa kabisa.
لكن للأسف الشديد أصبح الآن الإمام المنزه لله عز وجل هو الذي لا يعرف ربه.
Lakini masikitiko makubwa, bwana mkubwa huyo anasema leo imekuwa imamu ambaye anayemtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na aina zote za shirki, leo kawa ndio ambaye hajui dini.
Dini.
Na ndivyo ilivyo kwa mawahabi wote.
Na wahabi wote
Mawahabi toka lini ulishamuona wahabi anakuambia kuna shekhe fulani anajua dini zaidi ya yeye?
wanajua dini? Hayupo.
Hapo alipokaa yeye ndo anajua dini, mashekhe wengine hakuna anajua dini.
Anajua dini.
Ndivyo walivyo hawa, kwa kuwa haya wamearithi na wameachukua kutoka kwa ajdadihim, kwa mababu zao katika, kwani hata Muhammad Abdul Wahhab si alisema maneno ya namna hiyo ya kwamba yoyote atakayesema ya kwamba anajua tauhidi kabla yake yeye, basi huyo ameongopa dunia, yani kaongopa vibaya mno katika hali ya namna hiyo.
Ni Sawa. Hata mtume.
Manake kabla yake yeye, wale ambao walikuwa kabla yake yeye na hata wale mashekhe waliomsomesha yeye, mpaka ikafikia wakati akajua hicho anachokijua, hawakuijua tauhidi, hawakumjua Mwenyezi.
Tauhidi.
Si ndio haya maneno anasema huyu Shamsuddin kwamba Imam Nawawi mpaka amekufa hakumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya namna hiyo.
Haijui Mwenyezi Mungu Subhanallah, ni hatari sana.
Si watovu wa adabu tu hawa, mtihani mkubwa kabisa huo.
Watovu wa adabu vibaya mno. Ndio maana dunia iko mashakani kwa watu wa namna hii, ni hatari mno.
والله كل ما استمعت لكلام السلفية وتقريرهم للصفات، والله أردد آية كريمة تقول: وما قدر الله حق قدره. هؤلاء لا يعرفون ما يجوز في حق الله وما يستحيل في حقه.
Anasema ya kwamba na kwa sababu hiyo ndio maana imenipelekea kila ninaposikia maneno ya mawahabi, ninaposikia maneno ya mawahabi, yani naingia na huzuni na ninasema kwamba huu ni mtihani aliotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani popote utapomuona wahabi, jua huo ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria watu waja wake katika hali za namna. Watapasi na mtihani wa kiwahabi au watafeli na wao wachukuliwe na mtihani huo wa kiwahabi katika hali za namna hiyo. Wengi wanafeli katika mtihani huo wa kiwahabi, wanakwenda na maji wakihisi wapo katika Uislamu.
Wa kiwahabi
Huu ndio Uislamu. Uislamu gani wa kihuni huu? Uislamu unakwenda tofauti na namna ambavyo alivyoeleza Mwenyezi Mungu na namna alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam,
Mwenyezi Mungu anasema hafanani na kitu, nyinyi mnakuja mnasema na macho na masikio, lakini hayafanani yale masikio hayafanani tu, lakini yapo. Ukishasema lipo jicho, maana yake nini?
mfano wake upo.
Ndio maana yake katika hali za namna hiyo.
Mfano wake upo
Sasa hii ni hatari sana kutokana na wahuni wa kiwahabi hawa.
wa kiwahabi. Na hapa shekhe, nimepata kubaini kitu ambacho bwana mkubwa huyu amekieleza kwamba tunapokuwa tupo na mawahabi, tupo katika mtihani, anatazama nani atakayefuzu na nani atakayefeli kwenye mtihani wa kiwahabi.
Sah. Sah.
Kwa sababu uwahabi kwa maana hiyo, maana yake wazi kabisa kwamba uwahabi ni dini yao na Uislamu ni dini nyingine.
Sahih. Ni dini nyingine kabisa, sahihi.
Ili sasa kama utakubali kuingia kwenye uwahabi, maana kuingia kwenye dini hiyo ya kiwahabi, na kama utakuwa kwenye Uislamu, maana yake utaepukana na hawa mawahabi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Nyingine. Mawahabi, sahihi. Na huo ndio ukweli ulio sahihi. Ikiwa kama mtu anataka kuwa na tabia za Kiislamu, anataka kuishi katika taratibu za Kiislamu, ni kuachana na uwahabi. Lakini kama anataka kuishi katika kuwa yeye ni mtihani kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe kuambatana na uwahabi. Wewe utakuwa ni mtihani kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ثم بعد ذلك يبدعون الأمة ويقولون خالفوا المنهج القرآن والسنة. حاشاهم، بل كانوا منزهة يعرفون جيدا أن الله ليس كمثله شيء.
Naam, Mwamba anasema kisha baada ya hapo utaona yubadiuna al-umma, wanawabidaisha watu sasa. Kwa maana mtu fulani, mtu wa bid'a yule, usikae naye, usimsikilize, usiseme naye, yule mtu wa bid'a mzushi na hivi na hivi. Utawaona wanafanya matendo ya hali ya namna hiyo, hali ya kuwa wao ndio watu walio katika bid'a mbaya zaidi, tena chafu, tena yenye harufu mbaya, hiyo bid'a ambayo walioshikilia wao katika hali za namna hiyo.
Namna hiyo. Mbaya kabisa.
Hakuna watu wa bid'a na wenye bid'a mbaya kama mawahabi, hakuna, hakuna kabisa. Tena wakati Allah, wakimtazama al-Imamu Nawawi unamuona ni Imamu al-Munazzih, ni imamu ambao munazzihu anamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anajua Allah laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa chochote katika hali za namna hiyo.
Shay'un. Chochote.
Leo anakuja muhuni huyu wa kiwahabi Shamsuddini, mropokaji huyu anakuja anasema al-Imamu Nawawi mata walam ya'rif rabba, Imamu Nawawi amekufa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama maimamu hawakumjua Mwenyezi Mungu, ni nani sasa atakayemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hakuna shekhe.
Anaweza kumjua Mungu huyu na genge lake ndio akamjua Mwenyezi Mungu, ikiwa Imam Nawawi hakumjua Mwenyezi Mungu?
Haiwezekani.
Alafu na watu kabisa wenye akili sasa mnakaa kabisa, huyu ndo anamjua Mungu, huyu ndo anajua huyu. Si wazimu.
Ni wazimu mkubwa sana, lakini kwa bahati nzuri kwamba najaribu kutazama sana katika kipindi chetu hichi cha Uwahabi Mtandaoni, Sheikh, tabaini vitu vingi sana na watu wanatakiwa tuwaache akili zao huru.
Ni hatari sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu najaribu kutazama namna ambavyo Uwahabi na namna genge lao linavyokwenda, wafuasi wao hawaoni utofauti wowote na wafuasi wa Kikristo, kwa sababu mawazo yao huwa yanakwenda kutokana na yule msemaji anavyosema.
Sah. Sahihi.
Hawachambui wala hawaulizi wala hawataki kujua zaidi ya pale alichosema yule msemaji wao. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba mawahabi wengi wako katika staili hizi. Mtu akisema basi hawabawabu hata wao kwamba hili limekuwaje, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe vile, haya maswali hawana. Kwa hiyo ni kondoo ambao
Kondoo wa Bwana.
kondoo wa Bwana walioinamisha vichwa, wanafuata na kukubali yale ambayo yote yanayozungumzwa.
Hatari sana.
Ni hatari sana jamani, zindukeni. Wahabi huu ni hatari katika hii dunia. Kwa hivyo unapaswa kuchangamsha akili, lakini pia kuifungua akili na kuiacha huru ili inusurike dhidi ya mtihani huu wa kiwahabi.
ليس كمثله شيء، وهذه آية محكمة. للأسف أن جعلوا هذه الآية المحكمة متشابهة، والآيات المتشابهة هي المحكمة وهي الحاكمة على هذه الآية. لكن نحن نقول بأن الإمام النووي مات إماما عظيما جليلا منزها لله عز وجل.
Naam. Na sisi tunasema ya kwamba Imamu Nawawi amekufa hali ya kuwa ni imamu. Amekufa hali ya kuwa ni mtu ambaye anayemtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tena hali ya kuwa ni mtukufu kabisa na hali ya kuwa ni imamu mkubwa kabisa katika hali za namna hiyo.
Mkubwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, ogopeni sana porojo za hili genge la mawahabi. Msifikiri haya mambo yameishia kwa al-Imamu Nawawi. Imam Nawawi ikiwa hawana aibu ameweza kumsemea hivyo, vipi shekhe wako atashindwa kumsema kwa machafu?
Atamsema,
Vipi mwalimu wako atashindwa kumzushia maovu?
watamzushia,
Vipi mwalimu wako atashindwa kumtupia ushirikina? Sasa amkeni, mkimuona mtu yupo kazini, yule mshirikina, yule kadha, yule kadha, fahamu kabisa ni wahabi, yupo katika ubora wake wa kiwahabi wa utovu wa adabu katika hali za namna hiyo.
watafanya adabu
Kwa kweli ni hatari sana. Katika kipindi hiki cha uwahabi mtandaoni kitakwenda kuyazindua mambo mengi sana, ila kwa wale ambao watakaoacha akili zao huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
huru
Maneno ya umuhuni tu katika uwahabi, anasema maneno ya namna hii, alafu na wahuni nao wanatiatiki kwamba kasema kitu cha maana sana.
vizuri na wanasupport.
Si hatari hiyo? Na wanasapoti kabisa kwamba kafanya kitu cha maana.
Hatari kubwa hatari mno.
Tutakuja kutazama katika uwahabi mtandaoni, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah,
Kuna mmoja pia nimemuona katika hawa wakosa adabu hawa, anasema dhahiri kabisa ya kwamba sisi kuna ile kanuni ambayo inayosema ya kwamba sisi tunachukua kwa mtu yoyote na tunamradi mtu yoyote, yani tunaacha kwa mtu yoyote isipokuwa yule mwenye kaburi hii, kwa maana Bwana Mtume Muhammad, kwake ndo tunachukua, haturadi.
mawahabi Sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa mtu
Sawa. Kwa hiyo sasa wakaja wakasema, yupo mtu kabisa akasema bila haya bila aibu, Imamu Shafi'i tunachukua na tunaradi, Ahmad ibn Hanbal tunachukua na tunaradi, Imam Maliki tunachukua tunaradi, Abu Hanifa tunachukua tunaradi.
Hanbal Nachukua tuna radi
Lakini kifikia kwa Fauzani anasema innahu alimun kabir, huyu ni mwanachuoni mkubwa kabisa, huyu hatakiwi kuguswa huyu.
mkubwa. Allahu akbar.
Ila wale maimamu wanne radi tu hamna shida. Ila ukifika wa Fauzani na wenzake, hao ni ulama, wanavyuoni wakubwa kabisa. Ndio akili za hawa watu hawa ni hatari sana.
Watu wanatisha sana hawa, ni hatari sana.
Kwa hiyo Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tuwazindue sana watu waweze kujua genge hili la mawahabi kwamba ni genge hatari sana, ni genge ambalo kwanza halina adabu, halina heshima, halina nidhamu, na darsa la kukosa nidhamu ndio darsa namba moja katika genge la mawahabi.
Yallah.
Uislamu unataka watu wawe na adabu na heshima, wao wanafundishwa kukosa adabu na kukosa heshima, alafu tuambie kwamba hiyo ni dini moja.
Heshima haiwezekani.
Ikiwa dini ya Uislamu unafundisha adabu na heshima, alafu Wahabi unafundisha utovu wa adabu, manake hizo ni dini mbili tofauti kabisa katika hali za namna hiyo.
Adabu tofauti,
Sasa kuwa Wahabi uwe mtovu wa adabu, au kuwa Muislamu uwe katika nidhamu na heshima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
nidhamu.